J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Yes, mtazamaji wa J&R Mtita TV, rafiki namba moja wa burudani na michezo, niko na mchambuzi hapa Dominic Salamba, tukizungumzia kile ambacho kinachoendelea kwenye usajili hivi sasa, hususan kwa vilabu vikubwa viwili upande wa Young Africans na Simba Sports Club. Simba akiwa tayari ameshaelekea kule Misri kwa ajili ya kuanza pre-season. Dominic Salamba, habari?
Mimi niko vizuri kabisa.
Shwari kabisa.
Mungu ni mwema, tunamshukuru.
Zile sajili ambazo ulikuwa unazizungumzia hatimaye zimeanza kutimia. Tumeona wametambulishwa, zilikuwa kama tetesi, lakini tumeona kina Musa Balakonte wametambulishwa, tumemwona Kouma naye ametambulishwa, vitu vinaenda kutimia. Young Africans wameongeza kandarasi kwa baadhi ya wachezaji wao. Tumeona Israel Mwenda ameongeza, Max Nzengeli, lakini pia Dennis Nkane na Pacome Zouzoua. Kuelekea msimu unaofuata, Young Africans, vita ya namba tunazungumzia, wanatengeneza squad ambayo itakuwa haina utofauti, maana tumeona tayari mitandaoni watu wameanza kupanga vikosi vyao, Mudathir akimweka nje, Max ambaye anakuaga mara nyingi anapata nafasi yuko nje, lakini pia tunashuhudia Duke Abuya ambaye ameongezewa kandarasi naye yuko nje. Tegemea Young Africans aina gani?
Nafikiri wanachokifanya Yanga ni kutengeneza timu bora ndani na nje ya kiwanja. Unajua siku zote ukitaka mafanikio ni lazima wale askari wako ulionao wao wanapata challenge nzuri mazoezini. Yaani nakwambia timu nzuri siku zote inakuwa inajengwa katika uwanja wa mazoezi. Kwa lazima uwe una squad mbili ambazo zina uwiano wa kiuchezaji, itapelekea kuona kila mtu amini kwamba yuko insecure kwa nafasi yake. Lakini kama utakuwa una watu 11 bora na wengine wakiwa sio bora, ni rahisi hawa 11 kuweza kubweteka na kuona kwamba hawana mpinzani. Kwa hiyo mtu atakuwa anacheza akiamini kwamba niwe katika kiwango, nisio kwenye kiwango, bado nafasi ninayo. Kwa hiyo wanachokifanya ni kutafuta uwiano kwenye kila maeneo ili kila mmoja aweze kwenda kuongeza. Leo ukiangalia katika eneo la ushambuliaji, unamzungumzia nani, yuko Dube, unamzungumzia Mzize, unamzungumzia na Andy Ball. Hao wote washambuliaji. Maana mwalimu kama akiamua kuanza na mmoja, utaangalia nani anaweza kuanza naye. Akiamua kuanza na wawili, kati ya nani anakwenda kuanza. Kwa hiyo unakwenda kuongeza vita ya namba. Lakini ukija kwa upande wa viungo washambuliaji, unataka kuzungumza hapo. Kuna viungo ambao wako wengi, Pacome namzungumzia, kuna Kouma namzungumzia, unamzungumzia Kuwe, unamzungumzia naona Kante, unamzungumzia Dumbia. Hao wote ni viungo ambao unaweza kwenda kuwatumia katika maeneo ya kikwanja na kuendelea. Kuzungumzia upande wa kushoto unamzungumzia Boka, unamzungumzia Mohamed Hussein ambaye bado hajatambulishwa naye yupo. Kuzungumzia kulia ya Okwasi, Zalimwenda, Kibwana. Kwa hiyo wametengeneza haya mazingira ili kufanya timu iweze kuwa na hari wakati wote, na kila ambaye anapata nafasi aweze kujitoa na kuweza kumshawishi mwalimu siku hadi siku na kuweza kuhodhi namba husika.
Khalid Aucho ameaga yeye rasmi kupitia mtandao wake wa Instagram na mitandao yake mengine ya kijamii. Kwako, kwa Khalid Aucho kuondoka ndani ya Young Africans, na sasa hivi tunaona kuna damu mpya ambazo zimeingia pale Young Africans. Je, kile ambacho alipoishia Khalid Aucho, unaona mwendelezo wake utaenda kuwepo kwa hawa ambao wataenda kukaa kwenye hiyo nafasi?
Hasa inategemea na kwanza na mwalimu ataingia na approach gani. Sio rahisi kumpata Khalid Aucho kama alivyo, ni ngumu. Na nakwambia kuna njia mbili za kuweza kufanya replacement kwenye timu. Njia ya kwanza ni kutafuta mbadala sahihi wa mtu aliyeondoka. Kwa hiyo unamchukua mtu anayelizembwa na aliyeondoka, kitu ambacho katika soka la kisasa kidogo imekuwa ni ngumu. Jambo la pili ni kubadilisha mfumo ili kuweza kuwa contain waliokuwepo, ukimtoa aliyeondoka. Kwa hiyo mimi naamini kwamba kuondoka kwa Aucho sio rahisi kwenda kupata mtu ambaye atakuwa na character kama za Aucho na uchezaji kama Aucho ni kitu kigumu sana. Ni uchezaji ambao wachache katika soka la ambao wamebakia saizi kuwa na utulivu na akili kubwa na maono na commanding kama ambayo Aucho alikuwa nayo. Kwa hiyo Yanga maana yake watakwenda kuchange system ya kucheza. Waondoe kwenye mfumo wa kumfanya Aucho ndio anakuwa na uwezo wa kuweza kudictate mchezo, lakini pia kuweza kufanya zile commanding style na vitu vingine vingi ambavyo alikuwa anavifanya, waende kwenye style nyingine ya kutumia viungo wawili au viungo watatu na kwenda kuwa much more direct compare muda ambao alikuwa na Aucho. Sababu Aucho alikuwa anafanya timu iweze kuwa na nguvu sehemu ya katikati na kutumia kama ndongome yao ya kuweza kushambulia, lakini pia ni sehemu ya kuweza kujilinda. Kwa ninachokiona ni kwenda kutokea mabadiliko ya kiuchezaji baada ya kuwa ameondoka mtu ambaye alikuwa na character kipekee compare na wengine waliokuwa kwenye timu.
Kwa Young Africans tunavyoitazama kwa hivi sasa, Benchi la ufundi limekuwa na maingizo mapya na tumeanza kuona baadhi wakiwa tayari wameanza kuaga katika mitandao ya kijamii. Tutegemee kuona falsafa aina gani mpya, na labda kocha Romain Folz kwa wale ambao mfahamu ni kocha aina gani?
Nafikiri Folz ni mwalimu ambaye anaamini kwenye total football, anaamini kwenye umiliki wa mpira, anaamini kwenye kasi na ni muumini wa mfumo wa 4-3-3, kwa maana anakuwa anaingia na washambuliaji wawili, akiwa mshambuliaji mmoja akiwa na viungo washambuliaji wawili, lakini akiwa na ana winga moja na akiwa na viungo wa ulinzi wawili. Kwa hiyo tegemea kuona kuna winga moja pase akitoka kulia kushoto akiwa anasapotiwa na viungo wawili wa ulinzi, na pale mbele anakuwa na viungo wawili washambuliaji ambao katikati yao anakuwa anakaa na mshambuliaji particularly yani pase mmoja na nyuma kama kawaida. Kwa hiyo tegemea kwenda kuiona Yanga ikidominate sana mpira, lakini pia ikiwa na kasi na kushambulia zaidi kupitia pembeni tofauti na katikati.
Kwa upande wa technical director tumeona pia Mwalin ameaga. Sasa hivi yuko technical director mwingine anaitwa Matthew kitu, jina limenitoka kidogo. Labda nafasi ya mtu kama huyu kwenye benchi la ufundi ni ipi? Tunaona wengi wamekuwa kwenye mitandao ya kijamii huko wanatoa comment kwamba hawa watu kwenye vilabu vyetu hawapewi nafasi kubwa kama vile ambavyo inavyotakiwa.
Kiukweli kwa technical director kwa Tanzania bado, yani kama alikuwa na roles 10 basi anafanya roles moja tu, kusaidia mbinu kwenye timu kubwa, wakati ni kazi moja ya kazi nyingi ambazo wanazo. Hawa mara nyingi ni watu ambao wanakuwa wanakuja kwenye timu kwanza kutengeneza, kuendeleza muono wa timu. Unajua kila timu ina staili yake. Leo ukiwaona wale Aseki miaka nenda rudi wanakwenda kutengeneza wachezaji wa aina ile ile moja. Maana yake upande wa technical director ndio anasimamia ile project nzima ya kuweza kuhakikisha kwamba wale scouting na watu wengine wanakwenda kuchukua wachezaji ambao watakuja kuendana na falsafa, na yeye anakuwa anasimamia mwendelezo kati ya under 15, under 17, under 20, 23 kuja kwenye timu kubwa. Kwa hiyo kuna uniformity ya namna ya kufundisha falsafa ya timu na mifumo yake yote kuanzia kule chini. Kwa hiyo inakuwa rahisi mtu akitoka kwenye timu ya vijana akija kwenye timu kubwa anakuwa hawezi kubabaika. Hizo ndo kazi kubwa, kuweza kulinki maeneo yote, lakini pia kuweza kulinki na maskauti, kwa maana kutafuta wachezaji ambao watakuwa na potential za kuja kusaidia kwenye timu yao, kwa sababu sio kila mchezaji mzuri anaweza kufiti kwenye kila timu. Unaona? Kwa hiyo nafikiri hizo ndo kazi kubwa za technical director. Katika maeneo mengine sisi imekuwa tofauti. Anachukua technical director kuja kusaidia, wakati mwingine kuja kumuongezea nguvu nani? Mwalimu, yani kocha mkuu kwenye timu. Ulikuwa unamuona Mwalimu alikuja muda mwingi, ulikuwa unamuona yuko na timu kubwa akiweza kusaidia mbinu na mambo hapa na pale. Kwa hiyo nafikiri kwa sisi wana play role ndogo sana ya majukumu kama ninavyozungumza ya technical director, isipokuwa inakuwa ni sehemu ya benchi la ufundi. Kwa hiyo maana yake hapa ni kama tu wanakwenda kuongeza benchi la ufundi liweze kuwa na watu wengi ambao watakuwa na maarifa ya kuweza kuwasaidia kupata matokeo.
Dominic Salamba, ningependa utuweke wazi kuhusu kuongeza kandarasi kwa Israel Mwenda. Nimeona kwenye mitandao ya kijamii huko mahojiano mbalimbali, hususan kwa upande wa pili walikuwa wakijibu hoja ya kwamba Soa, wana Young Africans wanasema Soa wamepewa bure Simba, na wao wanajibu mapigo wanasema hata Israel Mwenda ni mchezaji wa free, ina maana kuongeza kandarasi yake ni kama wamepewa pia. Iko vipi kama unafahamu lolote?
Kwanza nafikiri Israel Mwenda Yanga hawajapewa, imefanyika biashara kama ambavyo imefanyika biashara kwa Abuya. Abuya alikuwa amekuja kwa mkopo na baadaye akaja Yanga wameamua kumchukua kwa miaka miwili mbele. Na kinachozungumzwa hapo sio kupewa au kupokea, ni jambo la kawaida kwenye timu, kwenye mpira kuwa na mahusiano. Kuna kipindi Arsenal alikuwa na mahusiano na timu nyingi barani Ulaya, Ajax hivyo hivyo the same, na timu nyingine nyingi wamekuwa wakitengeneza kuwa na matawi na branches ambazo zinakuwa zinatoa wachezaji kuja huku na wanakuwa na model za kuweza kulipana, jambo la kawaida. Kilichowashangaza wengi ni nani anayekupa, yaani sio kupokea, ni nani anaye, yaani Yanga kuchukua mtu Singida kwa mahusiano alionayo ni jambo la kawaida. Naona kuna wakati hata Yanga wachezaji wengine anapeleka wapi? Singida. Leo ni rahisi mtu akitoka Yanga kuona kwenda Singida. Unaweza kushangaa Aucho anaenda Singida, ukashangaa Mkude akaenda Singida. Ni kawaida, wamekuwa na mahusiano mema ya kuweza kubadilishana either ni makocha au wachezaji. Ndio maana kipindi kile baada ya kuondoka kocha wao Sid, bado walimtoa kocha kutoka wapi? Singida, wakamchukua. Kwa hiyo kuna mahusiano baina ya Yanga na Singida ambayo ni mahusiano ya kipekee, ni mahusiano yao wao wenyewe na ambao wamefika tu wanaridhiana mpaka wakati mwingine kupeana wachezaji au hata technical staff katika kusaidiana.
Je, na wakati huo mlezi wa Singida tunafahamu ni miongoni mwa mjumbe wa baraza la wadhamini wa klabu ya Yanga. Yaani wale wenye Yanga yao Mwigulu ni part of it. So unaelewa? Kwa hiyo maana yake ni sehemu yake kwa namna moja ama nyingine. Simba na Yanga hawa ni wapinzani wa jadi. Ni timu ambazo zimekuwa hazina mahusiano kwa maana ya kutakia na heri kwenye matokeo kiwanjani, kwa sababu kila mmoja anaamini yeye ni mkubwa kuliko mwenzake. Kwa hiyo hii inapotokea Simba kwenda kuomba, sawa, kwenye timu ambayo ina mahusiano na klabu ya Yanga kwa namna moja ama nyingine, hiyo ndio watu wanajaribu kuiangalia imekaaje. Ndio maana leo hii mtu akitoka Singida akaenda Yanga, watu hawawezi kudoubt kwamba pengine akaenda kule atauza mechi, sababu wanaamini kwamba ni watu ambao wanafanya nini, wana mahusiano. Je, leo hii tunajua kabisa kwamba Soa ana mahusiano ya karibu na Engineer Hersi ambaye ni rais wa klabu ya Yanga, ana mahusiano na mlezi wa Singida ambaye ni Mwigulu, ambaye ameamua kumtoa na akamwambia aende akazungumza nao kwa maslahi binafsi. Ikitokea kesho akafanya makosa ya kibinadamu ya kawaida, je, Simba watayachukulia makosa kama ni sehemu ya mchezo au watachukulia kama ni sehemu ya hujuma mahujumiwa, kwa sababu mchezaji wamemtoa katika mazingira ambayo wenye hiyo timu wana mahusiano na Yanga? Yaani hapo ndio kwenye issue ambako wengi wamekuwa wakioji kwamba Simba anapomchukua huyu mtu atakwenda kumwamini au atakuwa tu anamwamini akifanya vizuri, na akifanya vizuri ataanza kuona kama ni sehemu ambayo ya mipango ya kuhujumu kwa timu yao, isije kama msimu unaokuja wanakosa ubingwa akasema watu tumehujumiwa na kina Soa kwa sababu walikuja wakawa wanatoa siri za timu yetu. Kuna hayo mambo. Kwa hiyo ndio tunajaribu kuyazungumza yakae wazi, ili kama wakishindwa wakubali kwamba wameshindwa kutokana na uwezo walionao, lakini sio kwamba wanahujumiwa.
Inawezekana ukajiuliza, hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel. Je, unatafuta mahali pa kukaa wakati wa weekend au safari zako za kikazi? Basi unapofika Dodoma, ichague Brand Hotel. Ni hoteli ya kifahari, chaguo kamili kwako, yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Tunajivunia huduma bora ya malazi, chakula na vinywaji. Utapata free breakfast, free wifi, free swimming pool. Vyumba vyetu ni vya kisasa na vifaa vya kipekee vinavyofanya siku yako kuwa ya kufurahisha na yenye kumbukumbu nzuri. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya shughuli mbalimbali na garden ya kupigia picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Wasiliana nasi kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.